Kwa ushirikiano na wafadhili wa kigeni inalenga kuongeza viwango vya uzalishaji wa samaki kwenye eneo hilo kama njia moja ya kuzuia uagizaji wa samaki humu nchini kutoka mataifa mengine. Akiwahutubia mamia ya wafugaji wa samaki, gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Ottichilo ameeleza kuwa viwango vya samaki vinazidi kudidimia katika ziwa Victoria. Zaidi ya wakulima wapatao 450 pamoja na shule za upili zimejumuishwa kwenye awamu ya kwanza ya mpango huu, huku shilingi milioni 69 zikitumiwa.
Zile samaki ambao zinakuzwa hapa na zile zinatokana kutoka kwa bahari ama mito yetu hazitoshi. Inabidi lazima tuagize samaki kutoka China, na hiyo inachukua pesa ya serikali ili tuagize. Wananchi wanahimizwa ama wanakuwa encouraged kuvuka samaki kama biashara.
In this country right now, as we are talking right now, we have a deficit of over 400,000 metric tons that are required for fish in the country. And our main source has been our inland waters, but unfortunately, because of our fishing, catches are declining and production is going down. So the only way to go is to invest in aquaculture.
Naam, na sasa kwingineko mtazamaji.